Mkuu wa chuo, naomba uniruhusu nizungumze, nimekaa, sisemi maneno mengi sana, lakini natamani kueleza huko tulikotoka. Manake hapa tulipo tumeanzia mahali mbali sana. Tulianza kama chuo cha ufundi, sasa ni kwa msaada wa Warusi. Sasa hilo ndio nataka kuambia tulivyoanza katika ugumu. Mimi nilikuwa serikalini wakati wa katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu, kwa hiyo nilikuwa kwenye chungu cha maamuzi. Ni uamuzi wa kukubali misaada ya kutoka nje. Unajua, katika wakati ule wa mashindano ya wabepari na wakomunisti, sasa walikuwa wanachukiana, hawataki nani apate influence mahali fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ngumu. Sasa tu wakati ule tuko sayansi na teknolojia zimekamatwa na Wajerumani. Wajerumani ndio waliotujengea chuo kikuu cha engineering faculty ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mimi nikiwa vice chancellor pale, ndio walikuja. Faculty nyingine zilipata ufadhili mwingine, lakini faculty ya engineering na associated sciences ilikuwa ni ya Wajerumani. Na walipoijenga hiyo wakamshauri mwalimu kwamba engineer moja anahitaji technicians wanne ili aweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mwalimu, unahitaji technical college ya kusupport hii university. Hii itatoa maengineer, wale watatoa technicians. Mwalimu akakubali, akaamua ijengwe Arusha. Hiyo Arusha Technical College ndivyo ilivyoanza hivyo. Wajerumani wanataka kutoa support kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kinachotoa maengineer, lakini bado kuna Cold War. Sasa ikaja ofa ya Warusi ya kujenga Technical College Tanzania. Ilikuwa hali tete kidogo, lakini ni hadithi ndefu, sitaki kwenda huko. Lakini ilibidi kwenda kwenye cabinet. Kwenye cabinet yaani si mwalimu president peke yake aamue, cabinet nzima iamue kwamba tunapokea Warusi sasa watupe msaada huu. Cabinet ikakubali. Sasa mchana ule ule mimi nipo nimeitwa na Nyerere kwa sababu nilikuwa ndio kwenye chungu cha utendaji cha serikali, nimeitwa kwa mambo mengine. Kumbe amemuita na waziri wa elimu wakati ule ule ili kumwambia kijengwe wapi hicho chuo cha Warusi. Alitaka kijengwe as far away kutoka Arusha as possible na Dar es Salaam ili kusitokee matatizo ya ushindani wa wakubwa hao. Basi akawa ameamua kijengwe Mbeya. Hicho ni mbali kidogo, hawawezi kuingiliana. Basi ndio chuo hicho kikaamliwa kije Mbeya. Location yake iwe Mbeya. Naeleza tu mazingira yake yalivyokuwa si ya kawaida. Basi hiyo Mbeya Technical College ndio imezaa Institute of Science and Technology ambayo ndio imezaa chuo kikuu. Unaona ni vizuri kujua tulikotoka. Kwa hiyo kama mimi nilikuwepo wakati ule na nipo leo, nina furaha kabisa sasa kuzindua miaka 10. Na hii miaka 10 tumeanza na Profesa Mchambichaka. Mimi nilipoteuliwa kama mkuu wa chuo alikuwa yeye ndio bado hajakabidhi mamlaka ya chuo hiki.